Unajua kwa sababu gani usingeweza kuvumilia? Mimi yule nimemgharamia kwa kila kitu. Hiki ndicho kilio changu nilichokuwa nalia siku zote kwamba Mungu anilipie, ipo siku.
Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu kwamba kama unatazama hii video alafu bado huja subscribe, kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono kulia hapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa tayari umejiunga kwa miongoni mwa watu ambao wanapata simulizi zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Naam, na kufuatia kisa ambacho kinasema ya kwamba mwanamke amebadilishwa jinsia kutoka kwenye jinsia yake ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume, ambapo kama utakuwa mfuatiliaji vizuri sana kwenye YouTube channel yetu tumeshaweza kuiposti clip hiyo. Tulianza na mwanamke huyo ambaye amebadilishwa jinsia kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume. Baadaye tukaenda kuzungumza na majirani ambao waliweza kutoa ushuhuda juu ya kile kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na skendo ile. Na this time tumefunga safari mpaka kumtafuta muhusika mkuu ambaye ni mume ama aliyekuwa mume wa mwanadada yule ambaye amebadilishwa jinsia. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba tumekuja kuzungumza na Jafari ambaye naye anakwenda kuzungumza kile kitu ambacho tulikuwa hatukijui, sababu kama unafahamu kwamba kesi mara nyingi huisikilizwi upande mmoja, lazima unasikiliza huku na huku, alafu unakuja kufanya tathmini kwamba nani mkosaji au nani yupo sahihi. Kwa tunachokifanya kwamba tunakuja kuzungumza na Jafari ambaye ndiye aliyekuwa mume wa mwanadada yule na ambaye inasemekana ya kwamba yeye ndiye muhusika ambaye kalifanya lile alilofanya la kumbadilisha jinsia mwanamke yule kutoka kwenye jinsia ya kike mpaka kwenda kwenye jinsia ya kiume. Mbele yako ndo mume au ndiye Jafari mwenyewe ambaye anahusishwa na kile kitendo ambacho amekifanya. Anachokifanya kwamba tunapiga na story. Blaza, inakuwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Ah, kama kawa.
Bana, bila shaka utakuwa unaitwa Jafari.
Naitwa Jafari Kumbakumba ama ukipenda majina yangu yote Jafari Kumbakumba Masiku Kaparama Nyamidundo Mkopo wa Fedha Kabuli Otapembe Pembe Ngwa. Yote majina yangu hayo bwana.
Anaitwa Jafari kama uliweza kusikia kwamba amekiri na amekubali kwamba yeye ndio Jafari. Kama yeye ni Jafari, jaribu kumuuliza kwamba kile ambacho amekifanya ndo yeye ni mhusika au la. Bwana Jafari, kuna skendo. Kwanza nikuulize, shemeji anaendeleaje?
Shemeji anaendeleaje kuhusu nini yani mfano?
Nachomaanisha kwamba hali ya mkeo unaifahamu?
Mimi mke wangu nishaachana naye kitambo. Umeona? Kwa hiyo kuhusu unavyoniuliza mimi anaendeleaje au yukoje, kwa hiyo siwezi kufahamu, siwezi kufahamu. Kwa hiyo mimi sijui anaendeleaje na yani nashindwa hata kukujibu ni kujibu nini ndugu yangu. Kwa kifupi sijui anaendeleaje.
Una muda gani tangu wasiliane naye au mara ya mwisho uliwasiliana naye lini?
Ah, kitambo sana yani. Tulikuwa tunawasiliana kitambo iko ambapo tulikuwa na mapenzi, umeona? Lakini kwa kipindi hiki chote mimi sijawasiliana naye. Umeona, sijawasiliana naye tangia tufanye tu papu. Basi mimi nadili na maisha yangu naye labda nadili na maisha yake huko. Sio muda kufuatiliana au labda tena nimpigie simu nifanyeje, nataka nini ikiwa yeye mwenyewe ndio hivyo tumenini. Kwa hiyo mimi nafikiri inatosha, tusichimbane chimbane sana.
Kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unawasiliana naye, labda alikuwa na tatizo gani la kiafya au alikuwa mzima buheri wa afya?
Kiukweli mimi nilimwacha akiwa buheri wa afya, hana tatizo lolote la kiafya wala asumbuliwi malaria, typhoid wala kitu chochote. Umeona, tuliachana katika hali akiwa na akili zake timamu na afya yake nzuri na mimi vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi tuliachana salama, yani akiwa salama na mimi salama, hakuwa na tatizo lolote la kiafya. Labda sijui sasa hivi ama sijui mimi kiukweli.
Labda kwa hivi karibuni hakuna taarifa yote ambayo umeweza kusikia juu ya hali yake, kwamba labda umepigiwa simu, labda aliyekuwa mkeo anaendelea hivi au ana matatizo haya. Hakuna mtu yote ambaye ameshakupigia simu, labda kwa ndugu zake ama kwa marafiki, majirani ama kwa watu wa karibu?
Lakini bro, nimeshakujibu ujue. Nimekwambia kwamba mimi na yeye sasa hivi hatuna mawasiliano kabisa. Yaani yeye hana mawasiliano na mimi, mimi sina mawasiliano naye. Alafu nimtafute ili iweje kujua. Kwanza huyo mtu atakayeniambia mimi nitamtukana kwa sababu mimi na yeye sasa hivi hatupo naye. Umeona, nitajua tu huyu labda ananichimba chimba kujua mimi mambo yangu yakoje, kwa sababu unajua majirani hapa kwetu ni wambea sana. Ni wambea sana. Kwa hiyo ukiona mtu anakuuliza uliza habari ambazo wewe zinakuhusu wewe na familia yako, basi ujue huyo mchawi tu.
Mimi kiukweli sijapata taarifa yoyote kuhusu simu sijui nini, na sihitaji kupata tena hizo taarifa kwa sababu tayari tumeshaachana.
Siku ya jana aliweza kutupigia simu alfajiri sana, aliweza kutupigia simu ambaye ni mwanamke ambaye alikuwa ni mkeo, na simu yake ilikuwa inashtusha ama inashangaza. Kubwa zaidi alikuwa na kitu ambacho alijaribu kutaka kutuonesha, na kubwa zaidi alikuwa analalamika ya kwamba kitu kile ni kitu ambacho kinamnyima raha, kinamtesa, kinamnyima usingizi kiasi kwamba hakujua nini afanye wala hakujua matibabu yake atayapata vipi. Kwa maelezo yake alijaribu kutaka tumshauri pamoja na kujaribu kutangazia umma kiasi kwamba vipi ataweza kuondokana na yale matatizo. Na tatizo lake kubwa alisema ya kwamba anateseka juu ya kitu ambacho kimemkuta, anasema amebadilisha maumbile. Anaposema amebadilisha maumbile, maana yake yeye ni mwanamke ila kwa sasa ana maumbile ya kiume. Kwanza wewe hiki kitu wewe una taarifa nacho?
Kiukweli mimi sina taarifa nacho na ndo kwanza unanijuza sasa hivi, na inakuwa jambo la ajabu. Jambo la ajabu sana unajua. Mungu bwana, unajua mimi niseme tu sina taarifa aina yoyote kuhusu hilo, na ndo kwanza wewe unanijuza kama amepata hilo tatizo. Na pole yake bwana. Pole. Unajua hata kama tumeachana, lakini tukiwa kama tulikuwa mke na mume, kidogo huruma ina uwezo wa kukujia na kusema neno pole. Kwa neno pole sio neno kubwa sana. Mimi kiukweli sina taarifa, lakini pole yake. Pole yake.
Mara nyingi linapokuwa limetokea kitu kunakuwa na mambo mengine huwa yanazalishwa baada ya kile kitu kutokea. Kwa maana hiyo, baada ya lile jambo kutokea, wapo watu ambao walijaribu kumhusisha, labda huenda yule mwanaume ambaye ameachana naye anajua juu ya ile jambo, au kwamba kuna namna moja au nyingine amehusika katika kulifanya hili. Wewe kauli unaizungumza vipi?
Unajua kwa upande mwingine, ndugu mtangazaji, mimi nimevumilia, naona bora niseme tu. Mimi kiukweli hata ingekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Unajua kwa sababu gani usingeweza kuvumilia? Mimi yule nimemgaramia kwa kila kitu. Yaani nimemgaramia yule kala vyangu sana. Lakini mwisho wa siku anakuja kutembea na mtu ambaye hata huwezi kutarajia. Umeona? Yule mshikaji mshamba tu anakuja anatembea naye. Alafu mimi nikimwambia bwana tuachane, achana naye tuendelee na maisha, ananijeulia, anafanyaje? Hivi unafikiri hata kama wewe ungefanyaje? Yaani mfano wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Mimi kiukweli nimeamua kuchukua jukumu hilo, na mpaka unanijuza hizi taarifa kiukweli nilikuwa sina, lakini kwa sababu nimezisikia mimi nafikiri Mungu amenilipia. Hiki ndicho kilio changu nilichokuwa nalia siku zote kwamba Mungu anilipie, ipo siku. Sasa mimi nafikiri hilo ni jibu. Hilo ni jibu tosha kutoka kwako mtangazaji. Mimi nimefarijika kusikia hivyo, Mungu amenilipia zile yale mauchungu yangu ambayo nilikuwa nayo tangia hapo kitambo, na nikafight ili niweze kutengeneza vitu fulani ili viweze kumpata. Mimi kwangu nimefarijika na Mungu amesikiliza kilio changu. Kiukweli ni mimi ndo nimefanya, siwezi kukataa. Siwezi kukataa, ni mimi ndo nimefanya na mimi nafikiri hilo tu. Hilo
Kwa hiyo unausibitishia umma kwamba wewe ndiye mtu ambaye uliyembadilisha jinsia aliyekuwa mke wako kutoka jinsia ya kike kwenda jinsia ya kiume.
ni kweli, ni mimi na Sadiki na bado na nimesema kabisa kwamba hili ni lashalasha tu, yani kama mvua ni lashalasha tu inakuja. Yesu aliamua mimi kunikomoa na mimi nimemfanya hivyo. Unajua siku zote bwana unaweza ukawa huna uwezo wa ngumi, umeona kwamba utakuja utapigana na mtu, utamkaba, utampiga, umeona. Lakini kuna mambo fulani kwa upande mwingine, umeona, unaweza ukaelekezwa tu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vitu vikatiki. Kwa hiyo unaweza ukapambana, kwa sababu ujue mambo ya giza haya yanaweza kupambana na mtu wowote yule, hata awe bouncer kiasi gani. Kwa hiyo kiukweli mimi nauthibitishia umma nimefanya, na hili ni lashalasha, mvua inakuja. Mimi nafikiri mvua itamjia yule mbishi ambaye nilimuonya tangia kipindi fulani, usitembee na mke wangu. Yeye akaenda kutembea naye, akamtia jeuri mke wangu kunijeulia mimi, mpaka leo hii nateseka kwa ajili ya upendo nilokuwa nao kwa mke wangu. Alafu hii lashalasha.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba jua kile ambacho umekifanya ni kizito zaidi. Mara nyingi tumezoea kuona kwamba mtu anapokuwa amefanyiwa matatizo kama haya, au mtu anapokuwa amekwenda kwa mganga ama kwa mtaalamu kutaka kumwadhibu mtu, kunakuwa na njia tofauti, kama kumvimbisha mguu, kumfanya asiweze kuongea, kumfanya asiweze kutamani kutoka nje ya ndoa. Kwa nini wewe umewaza mpaka kumbadilisha jinsia?
Kiukweli Kuna nguvu za giza za aina nyingi, na mimi nimeamua kumtoa mdudu, yani kubadilisha maumbile yake ya kike kuja kwenye maumbile ya kiume, kumtoa mdudu. Hii itakuwa ishara tosha ya yeye kujua kwamba hiki kitu mimi nimefanyiwa, sio Mungu kapenda mimi nifanye hivi. Kwa sababu ningemtoa kilema labda asote, angesema kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ningesema asote kwa mguu mmoja, angesema kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ndo nimechagua adhabu hiyo impate ili ajue kabisa mimi nimerogwa.